Alimwambia ukitaka kutakasika.
Mtazamaji wa Global TV, wanasema mafahali wawili wanapokutana basi nyasi ndo zinakuwa zinapata tabu. Hapa kuna mafahali wawili, kuna mtumishi wa Mungu Ibra, lakini kuna mtu wa miliki ya Mungu Columbus Le Baba. Bwana Yesu asifiwe Ibra.
Amen.
Mzima wewe? Umejisikiaje kwanza kutuona tumefika leo kwenye huduma yako, tumepata baraka zako, mtu wa miliki ya Mungu kachukua baraka za mtumishi wa Mungu, unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri eh? Ibra, kwa nini wewe unapenda kuhubiri?
Mimi napenda kuhubiri neno la Mungu kwa sababu Mungu amenituma kuhubiri Injili.
Kuhubiri Injili. Ulijuaje kwamba una uwezo wa kuhubiri Injili?
Nilijua sababu siku moja nimelala kitandani, nilipolala nikasikia sauti inaita ikisema, mwanangu amka kahubiri Injili.
Ukaamka hapo hapo usiku na kwenda kuhubiri Injili au ilikuwaje?
Ilikuwa ni mchana.
Ilikuwa ni mchana. Kwa hiyo ulipofumbua macho ukawa hujamuona mtu. Sasa wewe kabla ya hapo ulikuwa unatamani kuhubiri au hiyo sauti ndio ilikusukuma?
Yaani Mungu, hiyo sauti ndio ilinipa nguvu.
Ilikupa nguvu. Na hiyo sauti imewahi kujirudia tena au ilitokea mara moja tu?
Iliwahi kujirudia tena.
Iliwahi kujirudia tena. Okay, baada ya kuanza kuhubiri sasa. Kwanza ilikuwa ni vigumu wewe kuanza kuwashawishi watu kwamba unaanza kuhubiri, si ndio?
Sasa ilikuwa vigumu.
Ilikuwa rahisi sana.
Nilikuwa nimeanza nikapanda pale juu ya mti, nikaanza kuhubiri, nikaanza kuhubiri, nikatoka hapo nikaingia ndani. Pale kulikuwa kuna kijanja kijengwa, nikapanda nikahubiri, nikafuata kwa hapo nikahubiri, nikafuata kwa pale.
Okay.
Yes.
Sasa Mungu alikuambia uhubiri na kuwaombea watu au hizo huduma zote unaamini Mungu amekujalia?
Mungu alinituma.
Alikutuma kuhubiri na kuwaombea watu wapone.
Yes. Ndio.
Hadi sasa hivi Mungu ameonekana katika matendo, katika kufanya miujiza ya kuwaponya au kuonyesha miujiza katika vitu gani na vitu gani ambavyo umeviombea.
Nimeombea watu, nimeombea wagonjwa, wengine wamepona, wengine mafarakano ya ndoa, nimeombea wamezao wakarudi.
Na nasikia pia hospitali pale huo unafanya huduma.
Ndio.
Kunakuwa kuna shida ya madaktari ukaombea wakaja, akaja daktari mkubwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hii huduma wewe haiathiri masomo yako darasani? Darasani mwezi wa 6 ulikuwa mtu wangapi?
Sasa bado ripoti zijatolewa.
Bado hazijatolewa. Okay, na huwa unaombea wanafunzi zako darasani wakati wa vipindi au kabla ya vipindi?
Ndio. Kabla vipindi na dini.
Na kwenye dini walimu wanakuzungumziaje?
Mwalimu anazungumzia vizuri tu.
Una mpango wa kumiliki kanisa lako mwenyewe?
Ndio. Ndio.
Kwa nini haya yaliyopo hayatoshi au una nini?
Swali ilikuwa hayatoshi, yanatosha.
Ila na wewe unataka uwe na la kwako ambalo litakuwa lina upako wa Mungu, si ndio? Okay, kuna changamoto kubwa nasikia wakati nakuja hapa kwamba kibanda chako kilivunjwa bwana. Ilikuwaje hiyo?
Kuna mtu alikuwa amelewa, alikuja amelewa akasema namalizia machungu hapa, akavunja.
Akavunja vunja. Oh.
Alivyovuja vunja akapanda kule juu akacharangwa charangwa na mabati, akapelekwa hospitalini.
Wacha bwana. Kwa hiyo mabati yakamkata sehemu gani?
Si haya hapa.
Haya hapa ya juu.
Ni ya kwake.
Ya kwake.
Amecharangwa charangwa huku miguu.
Yakamkata kwenye miguu. Kwa hiyo ni kama Bwana alijibu mapigo.
Aliharibu na miguu na yeye akapigwa kwa miguu.
Na miguu. Kwa hiyo hapo kaamini Mungu ametenda.
Ndio.
Kwa hiyo ile nyimbo ya Good Luck Gosbet anasema kwamba usipambane, wewe haukupambana, ulimwachia Mungu apambane naye.
Ndio.
Okay, baada ya kuumizwa hiyo miguu kilichofuatia ni nini?
Akaja akaomba msamaha, alivyoomba msamaha nikamsamehe, akasema njoo nikusaidie, nikamwambia au si unaumwa? Nikampa ndia 500 akanisaidia kujenga.
Na ukakijenga upya. Okay, kanisani kwako tumeona una ratiba nzuri sana, unafungua kwa maombi, kuna mapambio, kuna nini. Ile utaratibu wa ibada zako umejipangia mwenyewe, kuna sehemu huwa unaangalia?
Nijipangia mwenyewe tu.
Umejipangia mwenyewe. Na kwenye huduma yako tumeona leo huwa una ratiba ya kuwaombea watu. Mimi mwenyewe nimekuwa mmoja kati ya watu ambao tumeombewa pale. Unapoombea watu huwa unajisikiaje?
Sinaombea kwa sababu wengine wanakuta ni wagonjwa, wana shida zao. Sasa ukiwaombea Mungu si anajibu maombi yao.
Kwa mfano mimi sikukuambia shida yangu, lakini uligusa mle mle, yani Ai, ibidi kameramani wangu usicheke sana. Uligusa mle mle kwenye mahitaji yangu. Kitu ambacho uliacha tu ni kwenye kusema kwamba nipewe pesa, lakini ukasema nibarikiwe. Naamini katika kubarikiwa pia pesa zinakuja, si ndio?
Ndio.
Huwa kuna kitu gani ambacho kinakuongoza kujua matatizo ya mtu?
Naongoza, yani ninapomgusa mtu najua tatizo lake.
Moja kwa moja. Hallelujah. Bana mtazamaji wa Global TV, kama una shida hebu panda gari njoo Arusha ukutane na huyu mtoto. Na wewe atatue mzigo ulioubeba. Kwa hiyo Ibra, kwenye kanisa lako vipi? Sijaona session ya sijaona kipindi cha kutoa sadaka. Wewe hutaki sadaka?
Mimi hamna ni kipindi cha sadaka.
Wewe uamini katika sadaka?
Mungu hajaniumba kwa ajili ya sadaka, ameniumba kwa ajili niongee neno lake.
Neno lake, si ndio? Hapa mtaani vipi? Wote wanakubali huduma yako au kuna changamoto ambazo unakutana nazo?
Kuna changamoto na ambazo nakutana nazo.
Mfano?
Kama huyu baba hapo anachota maji, alitaka nijenge hapo, lakini kaongea na mwenyekiti akakubali.
Kwa hiyo yeye alikataa, mwenyekiti akakuruhusu, si ndio?
Na mtendaji.
Na mtendaji. Okay. Ukiambiwa kwa hivi sasa uache kwanza hii huduma usome alafu baadaye ndo urudi ufanye hii huduma, utakubali? Utafanya vyote kwa wakati mmoja, si ndio?
Nikitoka shuleni nitahubiri Injili.
Nahubiri Injili. Na nasikia ukikaa pale hata mtu akikuita ushuki. Kuna muda ambao umejiwekea hadi uishe ndo unarudi. Huwa unafunga?
Mimi kama nikimaliza tukifunga shule mwezi wa 6 inakuwa ni asubuhi mpaka jioni.
Kwa ajili ya huduma. Mpaka jioni huwa unafunga. Na unapofunga huwa unaombea nini na nini?
Wagonjwa, wenye shida, wenye tabu, viwete, vipofu, hata wale waliokuwa na shida wako hospitalini bado nawaombea.
Kuna kitu gani ambacho yani huwa ukikikumbuka tofauti na ile sauti, yani unaamini kwamba Mungu huwa anaongea na wewe?
Nakumbuka kwa sababu nikikaa nikisoma neno la Mungu nikitafakari. Yaani kwa mfano nikiomba ile saa naomba kwa ajili ya kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, yaani nashangaa kuna nguvu zinanijia.
Nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu ambao sisi watumishi tu ndo huwa tunajaliwa. Haleluya. Sasa Ibra, hitaji lako kubwa kwa hivi sasa wewe ni nini?
Hitaji langu kubwa sasa hivi tu nachangisha mchango wa spika.
Speaker, eh? Jamani, ile speaker yake iko wapi? Tuwaonyeshe watazamaji wa Global TV. Ukiangalia hii speaker kwenye ile clip inatembea kwenye mitandao unaweza kusema ni nzima sana. Lakini hii hapa ni kama wasema ile ni ile sehemu inayokuwa kwenye speaker kwa ajili ya kuonyesha ile sehemu inayokuwepo Twitter kwenye base ya speaker, lakini sio, haina kitu chochote. Yani ni ilikuwepo ni used, tunasema ni used ambayo ilikuwa imetupwa labda jalalani. Atatuambia ulipata wapi wewe?
Nilipewa na Bajafeti.
Baja Feti. Yeye aliamua kusupport kwa hivi. Hello, hello, hello. Yaani ukiongea hamna kinachoongezeka, unatumia sauti yako mwenyewe. Kwa hiyo inakutumia unatumia nguvu nyingi sana kuongea, si ndio? Ila inakusaidia kwa kiasi fulani, si ndio? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia pia speaker ni kitu cha kwanza ambacho unakihitaji kwa hivi sasa, si ndio? Ukipata speaker unaamini utawafikia watu wengi sana, si ndio? Eh bana, mimi sijui niseme nini. Niseme kwamba kwa leo niishie hapa, alafu tutakuwa tunarudi kila wakati. Nitakupa nafasi ya kuwa nakuja mara kwa mara kushuhudia huduma yako. Je, unaniruhusu?
Ndio.
Nakuruhusu, unaniruhusu eh?
Ndio.
Okay. Watazamaji wa Global TV wanatutazama, una kipi cha kuambia? Watanzania ni wanakutazama, una kipi cha kuambia?
Na nawaambia ya kwamba kuna misa ya kila siku tunaombea wagonjwa, hata wa mbali wa nchi zingine tunawaombea tu.
Waambie wakitaka kuja kwenye huduma yako wanakupataje, wanafikaje hapa?
Si hapa wanafika mida ya saa 10.
Yaani mtu akiwa anatokea Arusha mjini anapanda gari la wapi, anashuka wapi hadi afike hapa?
Sasa najima.
Ajui maeneo eh. Mama atatusaidia. Au dada, mtu akitaka kuja hapa kwa kaka yako kupata huduma, anapanda gari ya kutokea wapi akiwa anatokea mjini au akiwa anatokea Usariva?
Magari ya Kilombero yanayoelekea Usa, anashukia hapo kambi ya chupa, anachukua toyo na mleta pako kwa Kiria.
Kwa Kiria. Ukifika kwa Kiria bana, ndugu yangu, wewe ulizia tu kwamba yule mtoto anayehubiri anakaa wapi. Utaletwa moja kwa moja. Bana, mimi ni Niko na mtumishi wa Mungu hapa, nikushukuru sana Ibra, lakini mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, naitwa Columba Lebabas. Nawashukuru sana watoto wote hawa ambao Bwana Yesu alisema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Wametupa sapoti ya kuwa pamoja kwenye kipindi hichi, lakini niwashukuru pia na dada pamoja na mama kwa kunipa nafasi ya mimi kuongea na Ibrahim kwa siku ya leo. Kwa heri.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.